Diamond Platnumz na Majay ama Majizzo wamekutana kwa mara nyingine tena kwenye msiba wa mke wa mtangazaji Gerald Hando ambao umetokea weekend hii. Taarifa zimetoka Jumapili ya weekend hii na nadhani watu wengi wameendelea kutoa pole kwa Gerald Hando kwa kuweza kuondokewa na mke wake, kitu ambacho nafahamu sio rahisi sana. Sasa wanasema siku zote kwenye matatizo hata wale watu ambao wamekuwa wapinzani au wanatofauti basi huwa wanaweka pembeni na wanaamua kushirikiana. Majizzo ambaye ni mmiliki wa TVE na EFM pamoja na Diamond Platnumz akiwa ni mkurugenzi wa Wasafi Media kwa maana ya Wasafi TV na Wasafi Radio, wote wamekutana kwa mara nyingine tena. Mbali na kuwa wawili hawa wamekuwa na tofauti za kibiashara, wanao ushindani mkubwa sana. Obviously inafahamika, kama unafuatilia industry ya media hapa Tanzania utaelewa. Kwa sasa hawa ndo wapinzani ambao wanaonekana wawazi, kila mmoja akijaribu kuijenga media yake kutaka kutafuta ubora. Lakini kwenye issue kama hii wote wamekuja pamoja hapa, na kuna picha hii ambayo umeiona hapo wakiwa wanasalimiana, like it's all good, kwa sababu ni issue ya matatizo, basi tofauti zinawekwa pembeni. Ikumbukwe kwamba Gerald Hando ameshafanya kazi EFM kwa miaka mingi sana kabla ya kwenda Wasafi. Kwa hiyo kulikuwa kuna ulazima wowote ule wa Majizzo kuweza kuhudhuria kwenye msiba wa mtangazaji wake wa zamani au mfanyakazi wake wa zamani. Na kiukweli ni kitu ambacho kinapendeza kuona kwamba kwenye matatizo kama hivi watu wanaweza wakashirikiana na maisha mengine yakaendelea. Baada ya hapa, tofauti kama zipo ziendelee, ushindani kama upo basi uendelee, na mwisho wa siku kila mtu aweze kukuza biashara yake. Kama unakumbuka vizuri, mara ya mwisho Diamond Platnumz na Majizzo kukutana hadharani na watu wakaona mpaka picha zikapigwa ni kwenye msiba wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya 5. Walikutana pia na ikawa hivyo, wakasalimiana, maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo hii ni kwa mara nyingine tena wanakutana kwenye tukio linalohusu msiba. Na ndio maana nimekuambia kwamba matatizo siku zote huwa yanafanya watu waweke tofauti zao pembeni na kuweza kushirikiana, au vipi? Pole sana kwa Gerald Hando kwa kuweza kuondokewa na mke wake, na tumwombee tu Mwenyezi Mungu aweze kumpa nguvu katika kipindi hiki kigumu.